Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo katika usiku mtulivu, kwa kuwa ni usiku ambao unaweza ukaisikia sauti ya Bwana na maelekezo yake kutoka mahali pale katika kiti chake cha enzi na kuweza kuisawazisha dunia pale ambapo haipo sawa. Nilisema nimefika mwisho, sitasema tena, lakini mimi ni chombo tu cha Mungu. Nilisema kwa akili zangu sitasema tena, lakini hili neno sasa ninalileta live saizi, lakini kwa watu wa YouTube watalipata katika YouTube. Naomba mtazame unabii katika YouTube, kuanzia unabii niliyotabiri kwamba Ruto atashinda pale Kenya kwa kura, lakini mpango wa kumpa kiti mwingine ulikuwepo, yani ilikuwa kiti apewe Raila, lakini watu nilitabiri wazi kwamba kura nyingi zitakwenda kwa Ruto, watu Mungu atampa Ruto, atapewa watu, lakini nikasema majira yanaonyesha wakati wanakwenda kwenye uchaguzi watakuwa majira ya kisheria ambayo yanaweza yakaleta swala la mashtaka, kitu kama hicho. Na hiyo video ipo kwenye YouTube na matokeo yake nadhani mliyaona, walipelekana mpaka mahakamani. Ni mimi tena nilisema kwa neno la Bwana kwamba utawala wa Ruto ni watano, kutokana na hekima ya Mungu niliyopewa ya kinabii, ambapo ni mwalimu pia wa mambo ya unabii, sio mwalimu wa manabii, mwalimu wa mambo ya unabii. Maana yake ninaweza kufundisha watu unabii. Huu unabii wa mataifa huu, wa hekima huu, na ufunuo huu, na ishara huu, haya macho saba ya unabii ambayo Mungu amenipa kuwa nayo kwa ajili ya kuiona dunia na watu, ndiyo yaliyonifanya niweze kumwambia Ruto sasa ni majira ya tano, na kwa sababu hiyo majira ya tano utalazimika uwe unashirikiana na mpinzani wako. Nimepiga kelele sana, nadhani binadamu wamekuwa wagumu sana kuweza kuelewa kile ambacho huwa ninasema mpaka wapate mapigo, mpaka wapate mapigo. Sasa ngoja nizungumze kitu, nizungumze kitu. Nilisema kwamba Ruto, mwezi huu ni mwezi mbaya kwako. Nikasema Nairobi kutakuwa kuna msiba, kutakuwa kuna kifo. Angalieni unabii wa mwezi wa tatu tarehe 1, mtaona, mtaona eh? Ehe. Nimetoa maelekezo vizuri kwa ajili ya kukusaidia wewe Ruto. Ni kweli utawala ni mtamu sana, lakini utawala pasipo amani hauwezi kuwa mtamu, hauwezi kuwa mtamu. Sasa niseme hivi, kwa kuwa Ruto unaendelea kukaidi, nataka nikwambie kosa unalolifanya sasa, kwa sababu hujaelewa majira haya ni majira ya nini. Kosa unalolifanya Ruto sasa hivi ni lile lile, narudia for the second time, ni lile lile walilolifanya wengine ambao na wao hawakumaliza muhula wao, na niliwaonya pia viongozi kama wewe wengine ambao wamepita huko na hawakumaliza muhula wao, nilionya vile vile pia. Ruto, nizungumze tena kama inaweza ikawa ni mara ya mwisho, hiyo nchi utaikosa kama hautachukua hili jambo kuwa serious. Huyo unaomuona mjinga huyo Raila, nataka nikwambie, kutokana na majira ambayo taifa lenu linapitia, wakati wako wewe ndio mbaya zaidi kuliko wenzako waliopita. Ni heri hata Uhuru angemkataa Raila kuwa naye angefaulu, lakini kwako wewe hautafaulu. I'm telling you, hautafaulu, hautafaulu. Narudia, hautafaulu. Huyu ni nabii katika kizazi cha Kristo, Sio cha Musa, katika kizazi cha Kristo, nabii ambaye anatimiza maandiko yaliyonenwa katika kitabu cha Yohana ya kwamba atatumwa Roho naye atawafahamisha mambo yajayo na kuwapasha habari zake. Nimekupasha habari, tengeneza mambo ya nchi kwa kukaa pamoja na Raila, bado we ni mbishi. Nimekupasha habari, hautamaliza muda wako wa utawala. Nimeshasema kwenye video zilizopita, kama hautakuwa pamoja, hutakaa pamoja na huyo mtu. Sasa nikwambie kosa lako kubwa sasa unalolifanya ambalo usipobadilika sasa, yani wewe utatawala muda mfupi kuliko marais wote wa Kenya. Nisikilize, ukienda sana na ujeuri jeuri huo unaweza ukamaliza miezi ama mwaka mmoja tu na kitu, lakini huwezi kukaa moja kwa moja mpaka ukamaliza mihula yako yote kwa usalama. Utakumbwa na kesi za ajabu, utakumbwa na matukio mabaya ya ajabu ambayo yatakufanya usilale usingizi hata siku moja. Lakini zaidi ya yote, na kutaarifu ewe taifa la Kenya na wewe Ruto, ikiwa maandamano haya yataendelea, taifa la Kenya linakwenda kumwaga damu halisi mwezi wa 4. Narudia, mwezi wa 4 ambako umebaki siku chache hapo mbele. Ikiwa utaendelea hivyo, ile damu itakayomwagika mwezi wa 4 haitakuwa usalama, haitakuwa ya usalama. Itachafua kiti chako, itagawanya dola yako, yani dola itagawanyika. Maana yake na maana utawala wako we mwenyewe, kuna usifikiri hao watu walioko nyuma yako, kuna mambo fulani wanasubiri, kuna mambo fulani wakiyaona, hata kama msimamo wako ulikuwa mzuri, lakini misimamo yoyote ambayo inaleta madhara haiwezi kuwa mizuri siku zote. Yaani common stand yoyote ambayo inakuwa inaleta madhara, hata watu waseme sasa hivi kuna watu watakuwa wanakuambia shikilia hivyo hivyo, usimkubalie Raila, lakini I want to tell you, mwisho wa hilo, hao hao watu hao kuna matukio watayaona yakitokea hapo Kenya ya hatari sana, hawatavumilia, hawatavumilia, hawatavumilia. Raila anaweza asifanye chochote, lakini nilikwambia majira ya 5 ni ya usaliti. Tazameni video iliyopita, nimesema yote hayo ni ya usaliti. Utasalitiwa ili usimalize muda. Sasa nataka nikwambie, usaliti huo ukienda husisha jeshi, usaliti huo ukienda husisha jeshi, umekosa nchi. Yaani jeshi likigawanyika tu, nchi umeikosa. Yaani inaonekana Ruto unataka mpaka ukutane na consequences ndio utaelewa kwamba nabii wa ishara Tanzania ametumwa kwa ajili ya taifa hilo la Kenya. Wakati wa Alshababu nilitumwa hapo kwenye nchi yenu, nikaja nikatoa onyo la miaka 3. Mungu kwamba alikuwa amepanga kwenda kunyamaza kutuliza nchi, lakini maagizo yalikuwa ni taifa hilo liombe. Wakati ule ninafika pale Kenya ilikuwa ni mwezi wa 5. Sauti ya Mungu ilizungumza na wewe, unabii mpaka leo ninao, umechapishwa kabisa. Sauti ya Mungu ilisema mkifanya maombi mwezi wa 5 mpaka tarehe 1 mpaka tarehe 25, tarehe 21, Mungu anakwenda kushughulika haraka na hakutatokea damu tena kumwagika. Msipofanya hivyo, katikati ya mwaka, unabii ulisema katikati ya mwaka mtamwaga damu.
Nakumbuka kabisa mwisho wa mwezi ule wa tano, baada ya kuwa hakuna aliyeomba, mchungaji aliyepokea ambaye ni mchungaji mmoja mkubwa na TV kabisa pale, alipopokea message akaniona kama nabii wa kawaida sana, kwa sababu mimi na tabia ya kwenda katika hali ya fumbo, mtu yote asinigundue kwamba mimi nina mamlaka kubwa kiasi gani, wanione kama ni mtu wa kawaida sana, na ndivyo walivyonichukulia. Kilichotokea, polisi 20 walichinjwa. Wakati niko Dar es Salaam, nimerudi Tanzania, ndio nikasikia taarifa ya kwamba sasa baada ya polisi 20 kuchinjwa ndio wanaitisha maombi. Kenya mmezoea mpaka mwage damu. Nadhani hiyo nembo ya bendera yenu, hiyo rangi nyekundu hiyo, kuna kila wakati huwa inadai damu. Afu nyinyi hamjui. I think hiyo nembo ya hao wanyama wawili kwenye hiyo nembo yenu ya taifa, kila wakati hao simba naona wanadai damu. Sasa mwaka huu kwenu ni wakati wa assemble. It is the time of assemble spiritually. Kiroho ni majira ya asembo. Majira ya asembo huwa yanahusisha sadaka, na sadaka huwa inamaanisha damu ama mtu mmoja kupoteza, aamue kupoteza sifa fulani kwa ajili ya kusalimisha nchi. Zanzibar, Tanzania, walipoona majira kama hayo yalifika, na nilitabiri majira hayo, wao bila kuambiwa na mtu waligundua kwa msaada tu wa Mungu, waligundua, walishirikiana kipindi hicho Maalim Seif marehemu pamoja na rais wa kipindi kile kule Zanzibar, damu ikanyamaza, haikumwagika. Ni kwa sababu ya ujinga tu na kutaka fahari. Hivi ukikaa na Raila akawa chini yako, nchi ikatulia, Ruto utakuwa umepungukiwa nini? Nini utakuwa umepungukiwa? Hebu Ruto, ingia kwenye Biblia, fungua Biblia yako, nenda kitabu kile cha Wakorintho, nadhani wa kwanza sura nadhani ya 13, soma habari ya upendo. Nilichokigundua Ruto, wewe ni mtu wa Mungu, alafu hujui kwamba hicho kitu ulichokikalia ni cha siasa, alafu unataka utatue mazingira kisiasa wakati wewe ni mtu wa Mungu. Ulipaswa uonyeshe ukomavu wako kuleta stability ya nchi ya Kenya, kuleta stability ya nchi ya Kenya wakati huu mgumu, ili watu waseme umetumia akili sana. Lakini sasa umechagua kutumia nguvu kama mwingine aliyejaribu kipindi fulani kutumia nguvu vivyo hivyo, matokeo yake nguvu ilimdhuru yeye mwenyewe. Narudia, unakwenda kudhurika na nguvu unayotaka kuitumia, kwa sababu tayari nimeshaona mpaka sasa hivi nimeshaona the sign of revenge. Nimeshaona tayari ishara ya kisasi imeshaingia upande wa pili. Maandamano ya kwanza yalikuwa ni maandamano ambayo Roho wa Mungu alitamalaki na ulikuwepo na wewe, nadhani pale ulikuwa katika roho. Maandamano haya yaliyofuata tayari Ruto dhambi imeshaanza kukuotea, iko mlangoni. Dhambi ya kuto kutaka reconciliation, dhambi ya kuto kutaka amani, dhambi ya kuto kuchagua amani, kiburi, dhambi ya kiburi ambayo imeangamiza viongozi wengine waliokuwa kama wewe, na wewe imeshakuvaa. Damu ya Mkenya mmoja tu inavyomwagika kwa sababu ya wewe kutaka yani wewe kung'ang'ania nafasi, kuto kutaka kumpa nafasi mwenzako. Kwani ukimweka kwenye uongozi yeye sio binadamu? Kwani kwenye nafasi ulizonazo huna nafasi ya kuweza kumtoa mtu mwingine kwa ajili ya usalama wa taifa la Kenya, kwa ajili ya amani ya Kenya? Ruto, kama si wewe kuangamizwa, nchi yako inakwenda kupinduliwa hiyo. Kama hali hii inayoendelea, hutabadilika, hutaige Rais Samia anavyofanya huko. Nisikilize vizuri. Wenzako marais wa Tanzania wote watakaofuata wamejifunza kutokana na utawala wa tano. Nimekuonya we kuhusu utawala wa tano sio mara moja, ni kana kwamba Mungu ameniweka mimi ni mtu wa Kenya, lakini mimi si mtu wa Kenya, ni Mtanzania.
Ni kukusaidia ili ujue kwamba nabii wa ishara Tanzania ndiye aliyetabiri matukio yaliyotokea hapa Tanzania kipindi cha msiba wa rais wetu mpendwa aliyofariki. Nilionya kabla kwenye uchaguzi haujafika, nimeonya. Ha? Nikasema kuna uwezekano wa kuto kumaliza muhula wa utawala kama hawatakaa pamoja katika kiti na kutawala, kwa sababu tayari kuna dhuluma ilifanyika. Yaani kuna dhuluma za aina nyingi sana. Ukisababisha damu ya watu kumwagika, usiseme kwamba hao watu damu imemwagika kwa sababu ya ujinga wao, kwa sababu wameandamana. You will pay, I'm telling you. You will pay, utalipa. Utalipa. Hata kama hiyo damu imemwagika walikuwa wanaandamana, kumbuka kuna jambo ambalo linatakiwa lifanyike, ndio maana wameandamana. There is a spirit hiyo nyuma ya hayo maandamano. Kuna spirit. Na usifikiri ni ushetani. Ni spirit ya majira na wakati imekuotea. Ruto, angalia sana nchi isije ikagawanyika, jeshi lako lisije likagawanyika, ukajishangaa umewekwa, umerudi kuwa uraiani hivi karibuni ama mwaka unaokuja, itakukosti vibaya. Umewekewa mtego mbaya, alafu na wewe unakubali kunaswa. Ningekuona kwamba una hekima sana kama ungemuita Raila, mkakaa mkazungumza, mkapanga mpango gani jinsi ya kuweza kufanya mambo. Lakini kitendo cha kukaa mbali naye na kumsukuma kule, you will pay. I repeat, you will pay. You will pay for Kenyans. Na kuonya. Mwanzo nilikwambia na kushauri, sasa na kuonya. Na kuonya kwamba hiyo kitu unachokitegemea, unachokipigania hicho, unaweza kuanzia sasa usikitawale tena. Ukawa na muda mfupi sana kuliko hata niliyotarajia. Hata muhula mmoja unaweza usimalize kufanya mchezo. Utang'olewa. I repeat, utang'olewa kufanya mchezo. Kwani kuna dhambi gani ukikaa na huyo mtu? Kuna dhambi gani ukikaa na huyo mtu? Ngoja nikuache na kiburi chako, alafu tukuhesabie siku na masaa na wiki na miezi. Yakitimia yale majuma 62 ya masiku kukatiliwa mbali, na wewe bado unaleta kiburi, utanikumbuka nabii wa ishara Tanzania.